Muda mwingine lazima tujiulize mambo mengi sana na tutafute majibu yake. Ni kweli unapitia changamoto, ni kweli unapitia vikwazo, ni kweli inafikia hatua maisha yako, idea zako, hatua za maisha yako, unahisi kila unapoenda kukanyaga ni kama unakanyaga makaa ya moto, ni kama unapotoa mguu ni kama mkuki ulikuchoma kwenye mguu, ni kama misumari inakukanyaga. Unakoweka mkono, unakoweka shingo, unakoweka mwili wako, unahisi ni kama misumari inakuchoma. Maisha yako ya hapa duniani, usipompa maisha Yesu kila wakati, matatizo yatazidi kuongezeka, changamoto zitakuwa ni nyingi, vikwazo vitakuwa ni vingi. Inafikia hatua unajiona kama mtu ambaye haufai tena kuishi hapa duniani. Watu wengi kwenye maisha, inapofika hatua kwamba unahisi kila kitu hakiko upande wako, ndipo unapotamani kwamba kwa nini nisiondoke hapa duniani? Kwa nini nisitoweke? Kwa nini nisipotee? Bora nife. Maisha ya hivyo, ikifikia hatua kama hiyo, ni wakati ambapo lazima upige moyo konde na kusema, Mungu naomba unisamehe, Mungu naomba unisamehe, Mungu naomba unisamehe kwa kujihukumu kwa kiwango hichi chote. Kumbuka maisha yako, Mungu ameweka kitu cha thamani ndani yako. Kumbuka kwenye maisha yako, Mungu amepanga mambo makubwa kupitia maisha yako. Kumbuka kwenye maisha yako, Mungu amesha plani vitu vikubwa ambavyo kabla ya kutoweka na kufa kutoka hapa duniani anatamani uvitimize. Unapokata tamaa muda huu, unapokata tamaa dakika hii, kuna vitu vingi, kuna mbegu nyingi, kuna matokeo mengi ya kimungu ambayo utayazika. Ninachokuomba leo, usikate tamaa. Mungu bado yuko upande wako. Kumbuka mfano mzuri, Yusufu hakuweza kukata tamaa mbali na kutupwa gerezani. Kumbuka Yesu hakukata tamaa mbali na kutafutwa na Herode kwa miaka 30 na kutaka kuuawa. Kumbuka Ayubu hakukata tamaa, hakumkufuru Mungu mpaka akavumilia mateso akayashinda na kuja kuwa mtu mkuu. Chukulia mfano mzuri Daniel. Kwa nini akubali mpaka tupo kwenye tundu la simba, lakini haachi kumwamini Mungu? Maisha yako leo, ukiacha kuwa na mashaka, ukiacha kukubali maumivu kukuondoa kwa Mungu, na kupa uhakika maisha yako ya mbeleni hautobaki kama ulivyokuwa. Kumbuka Mungu amesha kutengenezea mlango wa mafanikio, mlango wa kustawi, mlango wa kuwa nyota, mlango wa kuwa bilionea, mlango wa kuwa mwanasiasa mkubwa, mlango wa kuwa mtu mkubwa na mtumishi mkubwa hapa duniani. Usikate tamaa, bado unaweza kutengeneza upya maisha yako. Mwamini Yesu Kristo, hakika hautoteseka kamwe. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.